Semaji kwema?
Alhamdulillah, kwema.
Siku nyingine tena.
Ruangwa.
Yaliyopita si ndwele,
Tugange ajayo.
Bila shaka mnajiandaa kwa ajili ya wazee wa pira Iriza tarehe 7.
Yes, tumeamua kubakia hapa hapa Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya kuweka kambi fupi tukijiandaa na mechi yetu ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo baada ya mchezo wetu tumeamua kubaki hapa kwa sababu mchezo umesogezwa mbele. Kwa hiyo tumeona hapa Ruangwa ni sehemu salama zaidi kwa Simba, ni sehemu tulivu zaidi kwa Simba, kumepoa, kumetulia, hali ya hewa iko maridadi, hakuna vurugu vurugu za hapa na pale, na kama haitoshi tumepata uwanja mzuri wa kufanyia mazoezi. Tunawashukuru uongozi wa uwanja huu wa Majaliwa kwa kuweza kuturuhusu kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo tuko sehemu salama sana tukifanya maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam FC.
Sawa, baada ya sare ya jana, niambie kikosi kiko vipi huko, wachezaji lakini pia benchi la ufundi?
Yeah, baada ya sare ya jana of course tumeumia, tumesikitika kama taasisi kwa sababu hayakuwa malengo, tulikuwa tunahitaji kushinda mchezo huo ili kuweza kuweka matumaini yetu ya ubingwa kuwa hai zaidi. Kwa hiyo sare ya jana imetumiza pakubwa sana, lakini tumeshaachana nayo, tumeshasahau. Hata tukitumia muda mwingi kujiuliza haitatusaidia kitu kwa sababu tayari tumeshapoteza. Lakini kipo kitu bado kiko mkononi mwetu, nacho ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo target yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tumeanza mazoezi na kama ambavyo unashuhudia nyota wote wako hapa kwa ajili ya mazoezi na wachezaji wetu wote wa Simba ambao watu wanawafahamu wapo kwenye training hapo. Yako maswali mengi, kwa nini hawakucheza jana? Mliwadharau Namungo, mlichukulia poa Namungo, mmedharau ligi kuu wakati nafasi ilikuwepo. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba wana kadi mbili za njano. Hapa anapozungumza na wewe, Shomari Kapombe ana kadi mbili za njano, Mohamed Hussein Tshabalala ana kadi mbili za njano, Clatous Chama ana kadi mbili za njano, Kibu Deng ana kadi mbili za njano. Kwa hiyo karibia wachezaji wote muhimu wa kikosi cha kwanza 8 wana kadi mbili za njano. Kwa hiyo kama tungewapa nafasi ya kucheza jana alafu akapata kadi kwenye ule mchezo, tafsiri yake ni kwamba angeokosa mchezo unaofuata, kwa maana wa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam FC, la Azam Sports. Kwa hiyo mchezo of course wa Namungo tuliochukulia kwa umuhimu wake, lakini mchezo wa nusu finali dhidi ya Azam na wenyewe vile vile ulikuwa na umuhimu mkubwa zaidi. Kwa hiyo tukaamua kwa maslahi mapana ya mchezo ule hawa tuwasubirishe. Tungeonekana vile vile hatuna akili timamu kama mechi kama ile unawapanga watu alafu anaingia mle anapata kadi ya njano anakosa mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo tukaamua kuchagua na tukawapa nafasi wachezaji wengine wa Simba. Bahati mbaya hawakufanya vizuri, ndio maana mambo mengi yameweza kuibuka, lakini light kama angefanya vizuri basi kila mmoja angeweza kusifia mabadiliko ambayo tumeyafanya. Yote kwa yote imeshapotea. Focus yetu yote ni kwenye mechi dhidi ya Azam FC na nyota wetu wote wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Semaji, kuna wengine pia walikuwa wanajiuliza mchezo dhidi ya Namungo, wanasema kwamba walitamani sana kumuona Henock Inonga Baka kwa sababu wao hawajai kumuona katika uwanja huu wa Majaliwa. Labda nini ambacho kinaendelea uweze kuwajuza pia wana Simba?
Henock Inonga Baka baada ya mchezo wetu dhidi ya Wydad alipata maumivu kidogo ya mguu na ikashauriwa ya kwamba anatakiwa apumzike mechi moja. Kwa hiyo amepumzika mechi ya Namungo. Hapa napokuambia Henock amewasili leo hii hapa Ruangwa, kwa maana hata jana hakuwepo. Yeye tuliamua kumwacha kabisa Dar es Salaam, na ilikuwa moja kwa moja aliunge aje Lindi, kwa sababu aje Mtwara, kwa sababu plani ya kwanza ilikuwa baada ya mechi jana Jumatano, leo Alhamis tuondoke twenzetu Mtwara. Kwa Inonga tungekutana naye Mtwara akajiunga na timu kwa ajili ya mechi inayofuata. Lakini baada ya kuona kwamba mechi imesogezwa mbele na maamuzi ya kimanagement kwamba tuweke kambi Ruangwa, ikabidi Inonga Sili hii leo, na hata ukimwona training yake anafanya kwanza ile ya kujitafuta peke yake kabla ya kuungana na wenzie.
Ukiangalia wachezaji, utayari ukoje kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC, kwa sababu umesema kwamba ni kombe ambalo mnalihitaji kweli kweli?
Ya utayari upo kwa asilimia zaidi ya 100. Tunahitaji hili taji, tunahitaji hili kombe. Kwanza tumelikosa msimu uliopita na Simba inakuwa haina maana kwa timu kubwa kama Simba wanakwenda misimu miwili unashindwa kulipata kombe kama la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo mwaka jana tumelikosa kwa kutolewa hatua ya nusu finali. Mwaka huu tunalihitaji kombe hilo lirejee nyumbani kwetu Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu ya kwamba hatuwezi kumaliza msimu patupu kama ambavyo ilitokea msimu uliopita. Msimu huu ni lazima tumalize na jambo lolote la kuambia mashabiki wetu kwamba baada ya mapambano makubwa, this is what we have.
Mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huo kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata matokeo mazuri?
Azam wanalitaka kombe hili na wanataka kila kitu, lakini uwezo wa kuchukua kwa Simba ndio unakuwa ni tofauti. Tunao ubora wa kuweza kumzuia Azam FC na hili wala halihitaji mjadala mkubwa sana. Kwenye kombe la shirikisho hili Azam tumecheza naye finali tumemfunga. Azam tumecheza naye nusu finali tumefunga. Kwa hiyo kwenye hili kombe la shirikisho Azam FC ni mteja wetu. Tunafahamu namna gani ya kumtumia, namna gani ya kumfunga. Of course vitu vingi vimebadilika. Ubora kwa upande wa Azam FC umeongezeka na ubora kwa upande wetu wa Simba umepungua, lakini inasalia kuwa ni Simba ambayo ni mahodari kwenye knockout stage. Mechi yetu na Azam ni mechi ngumu sana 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 sana, lakini Simba tuna uhitaji mkubwa na hili kombe. Tunahitaji kuweka heshima yetu, tunahitaji kusimika ufalme wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na Azam FC, na Azam niwaambie tu ama niwape tahadhari, waje kwa umakini wa hali ya juu. Mnyama ana mahitaji makubwa na hili taji.
Ulisema kwamba haiwezekani mmecheza na Wydad alafu timu kutoka Chamazi kule ije kuwasumbua semaji. Hii ulizungumza jana.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yani ukienda katika vitabu vya kumbukumbu vya Wydad wanaheshimu Simba Sports, wanaiogopa. Yani ukiambia bana kuna mechi ya kirafiki na Simba hapo, atakwambia hatutaki, watatuua. Sasa tuje tusumbuliwe na watu kutoka Mbande, haiwezekani. Kwa hiyo na tunakiri mechi itakuwa ni ngumu sana. Azam wameimarika na wamepata muda mwingi wa kujiandaa, lakini we are Simba Sports Club tunahitaji kombe la shirikisho, na hizi salamu zimfikie kila mtu. Tunahitaji kombe la shirikisho na tumesalia na dakika 180 tu ya kuchukua kombe hili. Na ukiangalia mtiririko wetu kwenye kombe la shirikisho, Simba ndio timu wenye better performance kwenye kombe hili. Tumefunga magoli mengi, tumecheza mpira mkubwa, tumeruhusu magoli nadhani itakuwa ni moja ama hatujawahi kufungwa kama sikosei vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na wastani mzuri kwenye hili kombe. Hii haiji bahati. Na hatujafunga wakina Malimao, sijui wakina Ndimu, sijui wakina tumefunga Ruvu Shooting, tumefunga Coast, yani tumepiga wakubwa wakubwa wote kwenye hili kombe. Kwa hiyo tumemng'oa Hefu kwenye hili kombe. Kwa hiyo tumepita njia ngumu kufika hatua hii ya nusu finali, na insha Allah tunakwenda kumaliza kazi Jumapili.
Aish Manula anaendeleaje?
Aish Manula ni mgonjwa mpaka mwisho wa msimu huko inshallah.
Na wengine ambao walikuwa majeruhi kama Watara,
Mwingine ni Mohamed Watara, naye ni mgonjwa mpaka mwisho huko wa msimu pengine.
tutarajie kuendelea kumuona Ali Salim golini.
Ya, yuko pale Ali Salim Katoro, mlinda mlango bora kuwahi kutokea, lakini vile vile yuko Beno David Kakolanya, na tunayo surprise moja siku tukimpanga huyo ndo mtaijua dunia ikoje. Anaitwa Ali Feruzi Ahmed Feruzi Teru. Ni bwana mdogo tumemtoa under 20. Anajua kudaka kweli kweli. Siku tukimpa lango wewe utaniambia kweli Simba inamiliki dhahabu ya vijana wadogo kwenye goal.
Sawa, Ali Salim huyo huyo.
Mchezaji bora wa kikosi cha Simba Sports Club mwezi wa 4. Naona amepewa tuzo.
Ya, ana shilingi milioni 2 yake Ali Salim kutoka Emirates Aluminium Profile baada ya kushinda tuzo hiyo. Ni tuzo ambazo mashabiki wa Simba wenyewe wamechagua. Alikuwepo pale Jean Baleke, alikuwepo Ali Salim, alikuwepo Kibu Deng, Kibu D, na mchuano ulikuwa ni mkali sana. Yani baada ile orodha kutoka nikasema anaweza akachukua Kibu Drogba, mara kesho yake itakuwa Jean Baleke, mara atakuwa Ali Salim au Kibu Mashuti. Kwa hiyo ikawa inachanganya, tukawapelekewa na Simba bana, pigeni kura, na kura zimeamua kwamba Ali Salim anastahili. Na of course ukitazama performance ya Ali Salim kwenye huu mwezi wa 4 amekuwa na performance nzuri nzuri kweli kweli. Ametuweka Simba sehemu salama hasa. Anastahili kuchukua tuzo na anakula shilingi milioni 2 kutoka Emirates Aluminium Profile.
Tayari anayo eh?
Tukirudi mjini Dar es Salaam anakuja pale Isa Maeda kumkabidhi. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia naye, anza ukaribu na Ali Salim. Ana milioni hizi kutoka Emirates Aluminium Profile.
Milioni 2.
Hela hiyo.
Hela ndefu sana.
Kuna watu wanadaka hapa, wanacheza hapa Tanzania mwaka mzima hawapati milioni 2 ya pamoja. Yes.
Mwaka mzima semaji.
Mwaka mzima milioni 2 apate. Ila Ali Salim mwezi mmoja katengeneza 2 million. Hapo sijakwambia mabonus bonus yale. Kijana maisha yake yanakwenda kubadilika hivi sasa.
Unasema Instagram yako imepoa leo, yani toka jana ile leo inaonekana imepoa. Haina amsha amsha. Zile mbele mbele tulizozizoea hazipo zile.
Nitakuposti.
Mimi unaniposti leo hiyo.
Ili tuichangamshe.
Alafu unaandika nini? Unaandika nini?
Naandika mtarajiwa. Si tunawavuruga, tunaichangamsha Instagram. Andika mtarajiwa.
Sawa. Lolote kwa kuambia wana Simba?
Na wewe umependa ni kuandike mtarajiwa.
Si wewe ndio utakuwa umeamua?
Si tunachangamsha. Na wewe ndio umetumwa uje uniulize mimi kupooza kwa Instagram.
Nimetumwa na nani tena? Hapana, mimi sijatumwa, nimeona tu watu huko mitandaoni. Maana baada ya ile sare na Namungo niona wakasema tunataka tuone semaji ataandika nini. Lakini mwisho wa siku anasema kumepoa kama vile hamna kitu kilichotokea, au ndio sare ya kiume.
Wanaume wanafaga sare.
Mashati ya vitenge sio mbaya.
Au kwenye maadhimisho ya Mei Mosi.
Inawezekana. Na wanapendeza.
Vizuri.
Sawa, neno lako kwa wana Simba kuelekea mchezo.
Wana Simba, tumeshamaliza jukumu letu la hapa Ruangwa ambalo limetuleta dhidi ya Namungo FC. Matokeo hayajakuwa mazuri sana, na sasa tunaelekeza nguvu na akili yetu kwenye mechi yetu dhidi ya Azam FC. Azam FC lazima tumpeleke jando. Sisi kule Mtwara tuna kitu tunaitaga jando. Kwa hiyo tunampeleka Azam FC jando, tunakwenda kumfundisha boli na kumtoa kwenye mashindano.
Sawa, mnaondoka lini Ruangwa kuelekea Mtwara?
Tunaondoka kesho mchana insha Allah, baada ya kuswali Ijumaa hapa Ruangwa tunaondoka
Sema inshallah safari njema.
insha Allah. Na wewe unaenda?
Ndio naenda Mtwara.
Okay, karibu.
Kuna lolote?
Wapi?
Au umeniuliza na nimekujibu hiyo.
Mtwara.
Unataka kuniona Mtwara?
Mtwara hapa kusikani jambo. Mkoa mkubwa ule.
Unataka kuniona Mtwara?
Twende.
Tunakwenda.
Tutaenjoy Mtwara.
Sawa, ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Nimezungumza naye hapo vitu vingi, na kama vile ambavyo waweza kushuhudia hapo kikosi cha Simba Sports Club kiendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trents, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KF Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi, Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema? Pole sana bosi.
Kwa simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.